Hiyo kutokana na kawaida, inapofika tarehe 5 mwezi wa 5 duniani tunakuwa tunaadhimisha siku ya wakunga.
Akizungumza na ZBC ikiwa ni shamra shamra za siku ya maadhimisho ya wakunga duniani, muuguzi na mkunga mkuu wa hospitali ya Kivunge Bibi Mwanamvua Saidi amesema utumiaji wa dawa za mitishamba husababisha kuharibika kwa fuko la uzazi na kutoka damu nyingi, hali ambayo inaweza kupoteza maisha kwa mama na mtoto. Aidha, mkunga huyo amewaomba wazazi kujifungulia katika vituo mbalimbali vya afya ili kuweza kupatiwa matibabu ya haraka pale wanapopata matatizo.
Kwa mfano, kina mama wanapokuja katika vituo vyetu vya kujifungulia, wengine wanatumia mitishamba, dawa za mitishamba, ambazo dawa za mitishamba mfano wake kama mzalia nyuma, uzile, wengine wanakunywa mpata kuva, asali. Hii inapelekea kina mama kujifungua kwa haraka, ambapo fuko lao la uzazi linaharibika kwa kutumia hizo dawa.
Kwa upande wao, wazazi hao wameshauri wazazi wenzao kuacha tabia ya kutupa taka ovyo katika wodi, kwani wanaweza kuleta madhara kwao na watoto.
Hapana. Na sisi wenyewe, sisi wanawake pia tuna tabia mbaya. Kama hivi nesi atakwambia usitupe vitu ovyo, uchafu. Sasa utatoka hapa utaenda utatoa pempasi unaenda kuitupa ovyo, wakati madasmini yamejaa ya kutia uchafu. Sasa nawasihi wanawake wenzangu tusivunjike moyo.
Mapema msaidizi mkurugenzi huduma za wauguzi na wakunga katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Asha Msenga Mrisho, akizungumza na wazazi hao katika wodi hizo, amewaomba wazazi kutoa ushirikiano katika kufanikisha siku ya wakunga duniani na kuwaomba kutoacha kutohudhuria vituo vya afya kabla na baada ya kujifungua.
Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 tuna kazi ambayo tunafanya, ikiwemo leo tarehe 1 kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kina mama kuboresha huduma za kina mama na mtoto. Kwa maana hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kusadikisha siku yetu hiyo ya wakunga tarehe 5 mwezi wa 5.
Baadhi ya wakunga katika hospitali ya Mnazi Mmoja wameelezea mambo mbalimbali yanayohusu kazi zao pamoja na kufanikisha shughuli wanazozifanya.
Huyu mama tunataka kumchunguza kwa sababu ameshajifungua. Kwa hiyo tunataka baada ya kuzaa pia mama anatakiwa achunguzwe kama ana viashirio au dalili za hatari, tupate kujua yeye pamoja na mtoto wake.
Tatizo hili tunalikataza sana kwa sababu inapelekea damu kukauka, na inategemea wazazi wengine wanakuwa tayari wameshonwa sehemu zao za kujifungulia. Kwa hiyo akitumia moto inapelekea matatizo, aidha kidonda kitaachia au atapoteza damu kwa sababu moto unakausha damu.
Katika kufanikisha shughuli hizo, walishiriki pia wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kwa kutoa huduma na kuangalia afya za akina mama na watoto waliojifungua na wasiojifungua. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.